Ladies and gentlemen, the President-elect of the United States, Barack H. Obama.
Kuapishwa kwa Barack Obama Jumanne ijayo kama rais wa 44 wa Marekani bila shaka ni fahari ya kila Mkenya. Lakini sasa fahari hii inakuja na mzigo. Mzigo wenyewe kutumiwa kwa fedha za umma kufadhili ziara ya maafisa wanane wa serikali ikiwemo mawaziri kuhudhuria dhifa Washington ambayo hawana mwaliko.
I will not be in the lawns of the White House because this is a domestic affair. The only non-Americans who will attend the inauguration at the lawns of the White House will be ambassadors accredited to the United States in Washington plus spouse. I am going to be the guest speaker at the bash organized by the African ambassadors.
Msafara wa Kenya Washington utakuwa unahudhuria karamu usiku wa tarehe 19 kusherehekea kuapishwa kwa Obama. Gharama zote zitasimamiwa na ubalozi wa Kenya Marekani. Watakaokuwa katika msafara huo ni Waziri Najib Balala, Helen Sambili, Profesa Anyang' Nyong'o, wabunge Ali Hassan Joho, naibu wa spika Farah Maalim na mbunge Eugene Wamalwa.
So if you want my accountants to do the calculation how much it will cost, I can ask them to do so. Professor Anyang' Nyong'o is traveling on the cost of his ministry. Minister Balala, as I told you, he is already in the U.S. promoting tourism. Members of Parliament, the Speaker and the two members, are paid for by Parliament.
Huku mawaziri na wabunge wakihudhuria karamu Washington wakitumia fedha za umma, Wakenya milioni 10 wanakabiliwa na baa la njaa. Rais Kibaki mwenyewe alitangaza hali ya tahadhari huku akiomba usaidizi kutoka kila upande kunusuru wahanga wa njaa. Wabunge wenyewe wamekatalia mbali kulipa ushuru. Ingawa wabunge na wizara za serikali hutengewa fedha kwa minajili ya ziara za nje, je, ipo nafasi ya ziara za kuhudhuria karamu? Mwaka jana mwezi Novemba, Waziri Mkuu Raila Odinga aliongoza ujumbe wa maafisa 70 wa serikali kwa wiki nzima nchini Uchina kuhudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala ya miji mikuu. Haidhuru kwamba msafara huo ulijumuisha maafisa ambao wizara zao hazina uhusiano wowote na masuala ya kuboresha miji mikuu. Munira Mohamed, KTN leo.